Sasa watu wanageuza maneno, wanasema, "Oh, president anataka kuuza mali ya Kenya na nini." Mimi nataka niambie watu, na hata sasa tukumbuke, at one time hii benki inaitwa Kenya Commercial Bank was 100% government of Kenya. It was basically a parastatal. Pole pole hisa zikauzwa, zikauzwa hata through the stock exchange na kwengine. Kenya Commercial Bank, the government reduced his shareholding to about 30%. The rest ni shareholders wengine. And today, Kenya Commercial Bank is the biggest bank in East and Central Africa. An asset ya hapa. Kwani mtu aling'oa Kenya Commercial Bank hapa ameenda nayo? Si iko hapa. Haya, tukienda kwa posta, tulikuwa tunaita Kenya Posts and Telecommunications. Wakafanya privatization, ndio hiyo Safaricom. Mimi nawauliza sasa, Kenya government is about again 30% shareholder, roughly there in Safaricom. Hiyo ingine yote iko na watu, makampuni ya Uingereza, raia wa Kenya kupitia kwa stock exchange na kadhalika. Today, the biggest taxpayer in Kenya is hiyo Safaricom. There you are. Privatization. That is how you bring capital. So what the president is seeking and is putting across is how do we raise capital other than taxing Kenyans all the time? What are the other ways we can raise capital ili tujenge taifa letu? Na haya yote akisema, there is a law, there is a Privatization Act imepitishwa na Parliament. So even Parliament recognizes the word privatization. And it is in our statutes. It is not illegal. What we should challenge is whether we are doing it in accordance with the law, but not the principle of privatization. Na hii ni message mimi niliona nisisukume, kwa sababu watu wanarusha mambo ya porojo, ati kujaribu kusema Mheshimiwa Ruto ati anauza mali ya Kenya. Wacha porojo. There is nothing like that. And even when you privatize, there are those that will go through parliamentary process.